Gilly Bonny Online TV.
Karibuni sana. Leo tarehe 21 mwezi Oktoba ni siku ambayo kwa mujibu wa ratiba iliyokuwa imetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni siku ya kuapisha mawakala nchi nzima, kwa sababu kwa mujibu wa sheria, kanuni, miongozo ikiwemo mwongozo wa maelekezo ya wasimamizi na mwongozo wa vyama vya siasa na wagombea, ilielezwa kwamba siku 7 kabla ya siku ya kupiga kura, mawakala wa upigaji kura wanatakiwa kula kiapo cha kutunza siri mbele ya msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kwa leo ilikuwa ni siku ya mawakala kula viapo nchi nzima. Lakini wanahabari, mtakumbuka kwamba masuala haya ya kiapo cha mawakala yamekuwa yakizua mizozo, na mwaka 2018 wakati wa uchaguzi wa marudio wa jimbo la Kinondoni, tofauti kutokana na swala la viapo vya mawakala na barua za utambulisho wa mawakala zilisababisha mauaji ya Akwilina Akwilini ambaye aliuawa na risasi wakati wa sintofahamu ya kufuatilia barua na viapo vya mawakala. Toka wakati huo, sisi kama wadau, kama chama cha siasa, tumekuwa na mawasiliano na tume kutaka hatua za mapema sana za kurekebisha hali ya mambo kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ili masuala haya ya mawakala ikiwemo viapo, utambulisho wa mawakala na taratibu zote za mawakala kuwepo vituoni yasilete mgogoro kwenye uchaguzi mkuu. Lakini mtakumbuka tarehe 27 mwezi Mei mwaka 2020, wakati tulipolazimishwa kusaini maadili ya uchaguzi, nilizungumza na wanahabari na nikawaambia wakati huo tume ilikuwa imetengeneza rasimu ya kanuni. Nikasema tume imejifungia, imetengeneza kanuni mbaya ambazo zitaleta mgogoro mkubwa wakati wa uchaguzi mkuu kuhusiana na masuala ya uapishaji na utambulishaji wa mawakala. Na tukataka tume ikutane na wadau wote, tupitie kipengele kwa kipengele cha kanuni za uchaguzi ili kuzirekebisha kabla hazijatangazwa kwenye gazeti la serikali ili kuondoa mgogoro kwenye uchaguzi. Lakini tume haikusikiliza jambo hili la jambo lile, na badala yake kimsingi tume ikachapisha kanuni mbaya za kiuchaguzi na hatimaye ikatoa maelekezo mabovu ya kiuchaguzi ambayo sasa yameliingiza taifa katika sintofahamu na yataliingiza taifa katika mgogoro mkubwa kadiri siku zinavyokwenda kuelekea siku ya kupiga kura. Sasa pamoja na maeneo ya kanuni na maelekezo ambayo yataleta mgogoro mkubwa tarehe 28 ambayo nitayazungumza, hata yale ambayo yako ndani ya mwongozo ulivyo, maelekezo yalivyo, ni kwa bahati mbaya Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeshindwa kuyafuatilia kuhakikisha kama yanatekelezwa. Nimesema kwamba kwa mujibu wa kanuni zilivyo pamoja na ubovu wake na kwa mujibu wa maelekezo yaliyotolewa, tume iliweka utaratibu kwamba mawakala wa vyama vya siasa wataapa ama kwa msimamizi wa uchaguzi au kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Wasimamizi wa uchaguzi ni kwenye ngazi ya halmashauri, wakati wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ni kwenye ngazi ya kata. Katika chaguzi kuu zilizopita, mawakala wamekuwa wakiapa kwenye ngazi ya kata. Katika uchaguzi huu kulipoanza tu habari kwenye baadhi ya maeneo kwamba wanakusudia kuwapisha mawakala kwenye ngazi ya halmashauri, kupitia kikao cha tume na wadau cha tarehe 13 mwezi Oktoba mwaka huu wa 2020, tukaitahadharisha tume iingilie kati, itoe maelekezo kwa wasimamizi kuhakikisha kwamba mawakala wanaapishwa kwenye ngazi ya kata ili iwe rahisi kwa mawakala kufika na mawakala kuweza kuapishwa kwa wakati. Tume ikasema inatoa maelekezo Na baadhi ya maeneo tume ikatoa maelekezo. Lakini cha kushangaza, kuanzia jana mchana, jana usiku mpaka leo asubuhi, wakati mawakala wa vyama wakiwa wameambiwa kwa sehemu kubwa uapishaji utafanyika kwenye ngazi ya kata kwenye baadhi ya majimbo kama nitakavyoyataja katika hatua ya baadaye, ghafla wakaanza kutoa maelekezo kwa simu na kwa njia nyingine kusema sasa uapishaji utafanyika ama kwenye halmashauri au kwenye ngazi ya tarafa. Kwa mnaofahamu jiografia ya nchi hii, kuna baadhi ya majimbo hapa nchini kutoka kwenye kata moja kwenda kwenye kata kwenye makao makuu ya halmashauri kuna umbali wa kilomita 50, mengine mpaka kilomita 100. Na kazi ya kuapisha mawakala inahusu mamia ya mawakala. Kuna majimbo yana mawakala zaidi ya 200, kuna majimbo 500, kuna majimbo yana mawakala zaidi ya 1000. Sasa ghafla maelekezo yanatolewa kuelekeza kwamba mawakala wote wasafirishwe kuelekea kwenye vituo ama vya halmashauri, kituo kimoja cha halmashauri au kituo kimoja cha tarafa ambacho kinachanganya kata mbalimbali. Maelekezo haya yamekwishaleta madhara kwetu na tumekushapata sisi msiba. Tumepata msiba Sumbawanga, mawakala wetu waliokuwa wanakwenda kuapa katika tarafa ya Mpui katika jimbo la Kwela wamepata ajali, na mpaka ninavyozungumza na nyinyi taarifa za awali zilitolewa kwamba wamefariki wanne, lakini mpaka ninavyozungumza na nyinyi sasa hivi majeruhi mmoja naye amefariki. Kwa jumla ya mawakala wa chama watano wamefariki katika heka heka za kukimbizana na haya marekebisho yaliyotolewa usiku na asubuhi, kuambiwa sasa hamwapishwi hapa, mnatakiwa mkimbilie kwenda kuapishwa hapa, na wanapewa muda mfupi wa kwenda kwenye eneo la tukio. Tumekwisha poteza mawakala wetu watano. Nitumie fursa hii kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kutoa pole sana kwa familia za marehemu. Sisi kama chama tutakuwa pamoja na wafiwa katika hatua zote za maziko, tutashiriki kwa hali na mali. Lakini kwa kuwa tuko katikati ya mapambano haya ya kuhakikisha kwamba mawakala wanaapishwa, tunalazimika kuendelea kuyazungumza mambo haya pamoja na uchungu wa kufiwa tulionao kwa ajali ambazo zingeweza kabisa kuepukwa. Kama mawakala wangeapishiwa kwenye kata, kusingekuwa na ulazima wa mawakala kusafiri kutoka kata moja kuhamia tarafa nyingine ama kuhamia halmashauri ya jimbo na kuleta haya matatizo ambayo yameanza kujitokeza. Sasa ukiondoa haya matatizo ambayo yameanza kujitokeza, baadaye nitakwenda mifano ya majimbo mahususi. Hata katika maeneo ambayo mawakala wamekwenda, iwe kwenye halmashauri au kwenye tarafa au kwenye kata, pamoja na kusumbuliwa na kuhamishwa hamishwa maeneo ya kuapishwa, wapo wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ambao wamegoma au wamekwepa kuwaapisha mawakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mpaka muda huu ninavyozungumza na nyinyi hivi sasa. Tutataja mifano ya baadhi ya hayo maeneo kwenye halmashauri hizo. Tumelazimika kuwaita kuzungumza na nyinyi ili umma wa Tanzania ufahamu kinachoendelea, kwa sababu jitihada zetu za kuwasiliana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, iwe ni kupitia kwa mkurugenzi wa uchaguzi Dr. Mahera, iwe ni kupitia mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Jaji Kaijage, iwe ni kupitia kwa wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo mbalimbali, hazijawezesha kupata ufumbuzi, hali ambayo inaonyesha kwamba zoezi la kuhujumu uchaguzi katika siku ya kupiga kura. Ni vyema umma wa Tanzania ukajiandaa, na tunasisitiza kauli yetu kama chama kwamba kwa namna yoyote ile umma wa Tanzania uungane na sisi kuhakikisha kuwa mawakala wetu wanakuwepo ndani ya vituo vya kupigia kura. Kwa hiyo kama tume inafikiri kwa kuharibu zoezi la uapishaji watadhibiti mawakala wetu kuingia vituoni, wajiandae kwamba sisi tutaunganisha umma wa Tanzania kuhakikisha mawakala wanakuwepo vituoni kwa nguvu ya umma. Sasa ili tume iepushe matumizi ya nguvu ya umma kwenye kuhakikisha mawakala wanaingia vituoni tarehe 28 mwezi Oktoba, katika muda mchache uliobaki, katika masaa machache yaliyobaki, tume isimamie kuhakikisha kila halmashauri nchini, katika kata mbalimbali nchini, mawakala wa CHADEMA wamepewa haki yao ya kuapishwa. Na sio mawakala wa CHADEMA tu, na mawakala wa vyama vingine vyote vya upinzani ambao wanahujumiwa kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Tume ihakikishe ifanye intervention ya haraka katika masaa machache yaliyobaki kuhakikisha kwamba mawakala wanaapishwa. Na iwapo ikifika muda wa jioni ya leo tume haijahakikisha mawakala wamepewa fursa ya kuapishwa katika halmashauri zote, katika kata zote, katika vituo vyote nchini, basi mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wajitokeze mbele ya vyombo vya habari na waueleze umma wa Tanzania na wadau wa uchaguzi utaratibu mwingine ambao utawezesha mawakala wetu kuapishwa, kwa sababu sisi hatutakubali kwa namna yoyote ile kuona kwamba mawakala wetu hawaingii kwenye vituo vya kupigia kura. Sasa sheria ya uchaguzi, tukiweka pembeni kanuni, tukiweka pembeni maelekezo, tukiweka pembeni miongozo, kwa sababu kanuni hizi, miongozo hii na taratibu zote zinapaswa kuwa chini ya sheria, na pale ambapo miongozo, kanuni inakwaza sheria, tunarudi kwenye sheria. Sheria ya uchaguzi kifungu cha 57 kifungu kidogo cha pili kinasema kuhusiana na mawakala: a notice in writing of the appointment stating the name, address of the polling station to which the agent has been assigned shall, insofar as it may be possible, be given to returning officer not later than 7 days before election day or within such shorter time as the commission may allow. Haya maneno ya mwisho yana msingi sana, kwamba sheria imetamka kuwa orodha za mawakala zinatakiwa kuwasilishwa katika muda usiozidi na wasimamizi wa uchaguzi katika muda usiozidi siku 7 kabla ya siku ya kupiga kura. Lakini sheria inakwenda mbele zaidi na maneno inasema or within such shorter time as the commission may allow. Kwa maneno mengine, sheria imeruhusu tume ya uchaguzi kuwa na mamlaka ya kuweka muda mfupi zaidi wa uwasilishaji wa orodha ya mawakala ndani ya zile siku 7 ambazo zimetamkwa awali. Na kama tume imekwishapewa mamlaka ya kuweka muda mfupi zaidi wa uwasilishaji wa orodha ya mawakala, kwa maneno mengine vile vile tume inayo mamlaka ya kuwezesha mawakala wakaapishwa katika muda mfupi katika mazingira kama haya ambapo siku 7 hizi za tarehe 21 tayari zoezi imegubikwa na matatizo makubwa. Kwa tunaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikifika jioni ya leo, kama mawakala wetu hawajaapishwa, basi tume itangaze tarehe nyingine ya nyongeza ya kumalizia kuapisha mawakala katika maeneo yote ambayo mawakala hawajaapishwa kutokana na hujuma mbalimbali za wasimamizi wa uchaguzi.
Lakini kwa kuwa kwa sasa ratiba ya uapishaji ni ya leo, bado tunasisitiza kabla ya muda wa jioni haujafika, kabla ya muda wa mwisho haujafika, tume ifanye mawasiliano kuhakikisha kwamba mawakala wanaapishwa katika maeneo mbalimbali. Kwa hilo ni eneo la kwanza kuhusiana na uapishaji wa mawakala. Eneo la pili.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.